Pia imani yangu isije kaanguka, nikajikuta nimeritadi juu ya matatizo niko nayo. Naomba mniokoe, mnisaidie kwa huruma wenu, nione kama tarudi kulea watoto wangu nyumbani. Mimi naitwa Hamida, ndugu zangu Waislamu, niko hapa hospitali na siku naumwa mguu, nilifanya ajali, wameniopere na vyuma vitatu katika mguuni wangu. Pesa nazodaiwa ni nyingi, milioni 4.5, na kwa siku wanaandika franga za kitanda, kusiku kusiku wanatia franga za kitanda. Na mimi nageuka mbele na nyuma, sioni msaada zaidi ya mama ndugu zangu Waislamu. Na Ramadhani hii inakuja, watoto wanakaa wananiuliza, mama tutaenda nyumbani siku gani? Nakosa jibu la kuwajibu juu sioni msaada kwenda utoa. Na walilia jamani, naomba huruma mnisaidie ilahi. Marafiki wamenikimbia, kwa ndugu zangu wote na wenyewe wamenikimbia. Kweli wanakata hadithi, ukipata shida utamjua ndugu ni nani. Kwa kweli hapa ni kama niko mwenda peke. Nimetumana makaratasi mamisikiti, nimesubiri msaada, nimechoka. Kila nikikumbushia wananiambia nisubiri, nisubiri, sijui nifanye aje wa ndugu zangu Waislamu.
Angelikuwa ameingia katika chumba hicho cha upasuaji akafa na wakamweka kwenye morgue, hivyo Waislamu hatungekimbia hata kutoa hata zaidi ya milioni 9 kwa ajili tu tukamstiri. Hivi jiulize we hapo ulipo duniani, nchi yoyote ambayo uko nayo, angelikuwa ameritadi kwa shida na matatizo aliyokuwa nayo, si sisi ndio tungesema kwamba alishindwa kuwa na subra? Basi amelalamika kwenu ndugu zetu Waislamu. Namba zake za Lumicash unaweza ukatuma msaada wako ni hizi. Waislamu tuungane na kila atakayeweza kuipata video clip hii, tuokoe imani ya kwake, shahada aliyokuwa nayo ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Uislamu ni mmoja, Uislamu ni kushikamana. Mashekh na walimu pia alikuwa ni mwanaharakati. Vipite video klipu hizi katika magrupu yote ya WhatsApp. Malengo si kunisaidia mimi, malengo pia ni kumsaidia yeye, lakini pia kuisaidia imani aliyokuwa nayo. Pata shida ili uweze kumjua ndugu yako ni nani atakayeweza kukusaidia. Milioni 4.5 sio nyingi Waislamu, tupambane kadri na uwezo. Al Huda TV itakuwa nakuletea ripoti mpaka siku ambapo atakapotoka. Ramadhani ni kesho kutwa. Mungu atubariki.